Lengo la serikali ni zuri kabisa, ni kuhakikisha wananchi wote wanaondokana na matumizi ya nishati ambazo si salama kwa kupikia, lakini tukilenga kabisa kulinda mazingira yetu, kulinda afya za wananchi, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi badala ya kupoteza muda mwingi kutafuta kuni, hasa akina mama, basi na wenyewe wanashiriki kwenye shughuli za kiuchumi ili kuinua kipato cha familia. Mbali na hayo, pia tumepata changamoto za vitendo vya ukatili hasa wakati wa shughuli ya kukusanya kuni. Kwa hiyo kwa kuyatambua haya yote, ndio maana serikali imekuja na miradi mbalimbali ya nishati safi ya kupikia, na mradi ambao tayari tumekwisha kusaini mikataba ni mradi wa kusambaza mitungi ya gesi nchi nzima. Katika mkoa huu kampuni iliyopewa kazi ni kampuni ya Oryx, ambayo kampuni hii itasambaza mitungi 13,020 katika wilaya nne za mkoa huu. Jumla ya fedha ambazo zitatumika katika mradi huu ni shilingi milioni 260.4 na mradi huu utatekelezwa kwa muda wa mwaka mmoja. Mradi huu wa kusambaza mitungi ya gesi ambayo ni ya kilo 6, ikiwa ni gesi, mtungi wenyewe, kichomeo pamoja na kile kisahani ambacho kinaweka sufuria, itapatikana kwa shilingi 20,000. 20,000 ndo fedha ambayo mwananchi yoyote wa mkoa huu wa Songwe anatakiwa kulipa, na 20,000 ya ziada italipwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo, serikali imelipia asilimia 50 na wananchi watalipia asilimia 50. Wito wetu kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba wanapokuja kuchukua mitungi hii ya gesi, basi wahakikishe wanaendelea kutumia nishati hii safi na salama, kwa sababu lengo la serikali ni kuangalia matumizi endelevu ya nishati safi ya kupikia, kwa sababu jinsi watakavyokuwa tunajitokeza, tunaamini wataendelea kutumia nishati safi.